إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala kwa kufuata maamrisho yake na kuacha makatazo yake, kwani kufuzu kwa mwanadamu kumejificha katika kufuata maamrisho ya Allah na kuacha makatazo yake. Ikhwani fillah, rawa al-Imam at-Tirmidhi min hadithi Abdullah bin Amr qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: la ya'tiyanna ala ummati ma ata ala bani Israil hadwa an-na'li bin-na'li hatta in kana minhum man ata ummahu alaniya lakana fi ummati man yasna'u dhalik, wa inna bani Israil tafarraqat ala 72 milla, wa taftariqu ummati ala 73 milla, kulluhum fi an-nar illa millatan wahida. Qalu man hiya ya Rasul Allah? Qal ma ana alayhi wa ashabi. Ndugu zanguni katika imani, hadithi imepokelewa na Imamu Tirmidhi, anatuhadithia sahaba wa Mtume Abdullah ibn Amri. Abdullah anasema alimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, la ya'tiyanni ala ummati ma ata ala bani Israil, watafikiwa na umma wangu yale ambayo yaliwafikia Banu Israil, hadhwa an-na'li bin-na'l, unyayo kwa unyayo. Umma wake utapatwa na yale ambayo Bani Israil ilipatwa, unyayo kwa unyayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akataka kuonyesha ni namna gani umma wake utafata na kushika na kupitiwa na yale ambayo Banu Israil ilifuata na kushika na kupitia. Mtume akasema, hatta in kana minhum man ata ummahu alaniya Lakana fi ummati man yasna dhalik hatta in kana minhum, hata ikiwa katika Banu Israil kuna mtu ambaye ata ummahu alania, alimwendea mama yake kwa wazi kabisa, akamwendea mama yake kwa wazi kwa ajili ya machafu, lakana fi ummati man yasna dhalik, atapatikana katika umma wangu ambaye atafanya hivyo. Hii ni hadithi Mtume anatuambia tutafata yale ya Banu Israil, lakini akaendelea kusema wa inna bani Israil tafarraqat ala 72 milla, lakini Banu Israil walitofautiana katika mila 72. Wote ni Banu Israil, wanajiita wako katika dini moja, lakini ndani mwao kukawa kuna mila 72. Wataftariqu ummati, na umma wangu vile vile utagawana, utajigawa ala 73 milla, milla 73. Umma wake ni umma wa Muhammad, wote watakuwa wanadai kuwa ni wafuasi wa Muhammad, lakini watatofautiana kwa mila 72, 73. Mtume akamalizia kwa kusema kulluhum fi nnar, 73 hawa wote wataingia motoni, illa millatun wahida, isipokuwa mila moja. Ukiangalia katika safu za Waislamu utawaona wote wanadai kuwa ni Waislamu, lakini ukiangalia mambo yao, ibada zao, vitu vyao wanavyovifanya vinatofautiana. Hii misdaqan liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, hii yote ni kusadikisha kauli ya Mtume salawatu rabbi wasalamuhu alayhi, man yaish minkum fasayara ikhtilafan kathira, yule ambaye ataishi miongoni mwenu nyinyi masahaba ataona ikhtilafu nyingi sana. Hizo ikhtilafu nyingi hizo zilizomo ndani ya safu za Waislamu ndizo mila 73 alizozikusudia Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi. Akasema mila zote zitaingia motoni illa wahida, isipokuwa mila moja. Mila 73 isipokuwa mila moja. Kwa hiyo mila 72 zote ni za motoni. Masahaba wakamuuliza, man hiya ya Rasulullah, ni mila gani ewe mtume wa Allah ambayo itaokoka na moto, ndio itakuwa alfirqatu najia at-taifa almansura? Ni mila gani hiyo ambayo itakuwa ni ya peponi na haitoingia motoni? Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi akasema, ma ana alayhi wa ashabi, ni mila ambayo itakuwa kama mimi nilivyo leo na masahaba zangu. Hizi mila tunavyoziona, hivi vikundi tunavyoviona, hizi dini ambazo zinajinasibisha na Uislamu tunazoziona, zote ni katika mila 73. Mila 73 isipokuwa ni moja tu ndiyo itakuwa imeongoka, itakuwa alfirqatu najia at-taifa almansura. Hii ni mila gani? Ni mila ambayo itakuwa kama alivyokuwa Mtume na masahaba wake, aqidatan wa ibadatan wa muamala wa suluka. Itakuwa ni mila ambayo iko kama alivyokuwa Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi na masahaba zake kiaqida. Aqida zao na aqida ya Mtume na masahaba ni moja. Wa ibadatan, ibada zao wanazozifanya na ibada alizozifanya Mtume, alizoziamrisha Mtume ni moja. Wa muamala, na miamala yao yote itaangalia Mtume ameelekeza namna gani, Wasulukan, na tabia zao zitakuwa ni tabia za masahaba na Mtume. Hii ndiyo milla ambayo imeokoka, na hili kundi hili ndiyo linaitwa alfirqatu najia, ndiyo linaitwa at-taifa almansura, kundi lililookoka, kundi lililookoka ambalo limevuliwa katika makundi 73 ambayo Mtume kasema yote yataingia motoni isipokuwa hili kundi moja, kundi ambalo linashikamana na yale aliyokuja nayo Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi, kundi ambalo limeshikamana na yale waliokuwa nayo masahaba radhiyallahu anhum ajma'in. Ndugu zanguni katika imani, miongoni mwa makundi alfiraqu adalla, makundi yaliyopotea, miongoni mwa makundi 72 yaliyopotea ni kundi la Kishia, Ashia, Arrafidha, Mashia. Maarafidha hawa ni katika makundi mapotevu, makundi ambayo hayako katika manhaj ya Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi, kundi potovu, kundi la Kishia. Ndugu zanguni katika imani, muda huu tunaongelea hapa Mashia wanataka kuonyesha ulimwengu kuwa wao ni firqa ambalo liko sawasawa, kumbe ni firqa lililopotea, na Waislamu wengi hawajui hilo kuwa kundi la Kishia ni alfiraq min alfiraqi adalla, ni katika makundi yaliyopotea. Ndugu zanguni katika imani, katika miaka ya 30 35 alhijri, mwisho mwisho mwa ukhalifa wa Uthman ibn Affan na mwanzo mwanzo wa ukhalifa wa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhum ajma'in, miaka hii alizuka mtu mmoja anaitwa Abdullah ibn Saba. Abdullah ibn Saba huyu ndiyo muasisi wa hili kundi la Kishia. Ndugu zanguni katika imani, Abdullah ibn Saba min al-Yahudi al-Yamani, ni katika Mayahudi wa Yemen. Asili Abdullah ibn Saba ni katika Mayahudi wa Yemen, ndiyo aliasisi hili kundi la Kishia. Adhhara al-Islama, alidhihirisha Uislamu kuwa ni Muislamu, lakini alibaki na itikadi za Kiyahudi katika kifua chake, na ndiyo mtu ambaye aliasisi hili kundi la Arrafidha la Kishia. Ndugu yangu Muislamu, tambua hilo kuwa Mashia, asili ya Mashia ni Uyahudi. Huwezi kumtofautisha Shia na Myahudi, kwa sababu muasisi wa kundi la Kishia hili ni Myahudi anaitwa Abdullahi ibn As-Saba. Na haya ndugu zanguni, haya tunayasema, hatusemi eti kwa kuwazushia, tunasema kwa sababu wenyewe wamekiri haya, bali waliokuweko huko wamekiri haya. Kuna mwanazuoni mmoja anaitwa Asayid Husain al-Musawi. Asayid Husain al-Musawi huyu alikuwa ni katika viongozi wa Kishia, bal alimu min ulamaihim, ni alim, ni mwanawazuoni miongoni mwa wanawazuoni wakubwa wa Kishia, Asayid Husaini al-Musawi. Huyu Husaini al-Musawi alitoka katika Ushia baada ya kubainikiwa kuwa Shia sio dini, sio dini anayoitambua Allah tabaraka wa taala. Ushia ni Uyahudi. Akatoka katika Ushia, na alipotoka katika Ushia, Husaini al-Musawi akatunga kitabu kinaitwa Lillahi Thumma Litarikh, kitabu cha Husaini al-Musawi. Alipotunga kitabu hiki kubainisha mabaya waliokuwa nayo Mashia na itikadi mbovu ambazo zinaenda kinyume na itikadi za Kiislamu, itikadi za Allah tabaraka wa taala ambao katuamrisha tuitakidi hivyo, na Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi akatunga kitabu hiki Lillahi Thumma Litarikh. Katika kitabu hiki Husain al-Musawi anadhihirisha kuwa Mashia wanaamini kuwa Abdullah ibn Saba ni muasisi wa hili dhehebu hili la Kishia ambalo linajinasibisha na Uislamu, Hali ya kuwa walislamu minhu bari, Uislamu na dhehebu hili liko mbali kabisa. Anasema Hussein al-Musawi baada ya kutoa dalili kutoka katika vitabu vya Kishia vikikiri kuwa Abdullah bin Saba Myahudi huyu ni muassis wa dhehebu la Kishia, anasema nastafidu minan nususi almutaqaddima, tunapata faida ya dalili nilizozitaja hapo juu. Tunapata faida nini? Ithbatu wujudu shakhsiya Ibn Saba, kuthibiti kupatikana kuwa Ibn Saba ni shakhsiya maujuda, ni mtu ambaye yupo, alikuwepo. Anna Ibn Saba hadha kana yahudiyan, anasema huyu aliyekuwa mshia huyu kuwa Ibn Saba huyu alikuwa ni Myahudi. Fa adhhara alislama, akadhihirisha Uislamu. Wa huwa wa in adhhara alislam, na hali ya kuwa yeye japo amedhihirisha Uislamu, illa anna alhaqiqa, isipokuwa uhakika ulivyo, alibaki katika uyahudi wake na akapenyeza katika Uislamu sumu na itikadi za Kiyahudi. Ndugu zanguni katika imani, haya ni maneno haya ya Hussein al-Musawi katika kitabu Lillahi Thumma Litarikh, anadhihirisha asili ya dini ya Mashia hawa ambao tunawaona sasa hivi wanapita katika miji, wanatangaa huku na kule, wamevaa nguo nyeusi, wanajipiga, wanafanya hivi na vile. Hawa na Mayahudi ni watu wa moja, ndugu zanguni katika imani. Na ukitaka kuona kuwa ushia umeathirika na aqida ya Abdullah ibn Saba, Myahudi huyu ambaye alidhihirisha Uislamu akaficha Uyahudi ndani ya kifua chake na akapenyeza itikadi za Kiyahudi kwa Waislamu wakajiita Mashia. Ukitaka kuona athari ya huyu Myahudi huyu utaiona katika aqida ya Kishia. Miongoni mwa aqida mama za hawa Mashia, ndugu zanguni, aqida inayoitwa at-taqiyya. Taqiyya ni aqida mama ya Kishia, na ndiyo aqida aliitumia Abdullah bin Saba ya kudhihirisha Uislamu na kuficha Uyahudi. Na Mashia wana aqida ya at-taqiyya ya kuficha, wanaficha mambo fulani na wanadhihirisha kinyume na vile. Wanafanya jambo unadhania ni Waislamu wenzako, wanakupenda, wako na wewe, kumbe ndani wameficha chuki. Wanadhihirisha wanawapenda Waislamu, kumbe ndani wameficha chuki. Hii ni aqida ya Kishia hii, na hii aqida ni chumo ambalo walilipata kwa aqida ya Abdullah bin Saba ambaye ni Myahudi. Anasema al-Imamu al-Kulaini, Kulaini ndugu zanguni, ana kitabu Kulaini kinaitwa Usulul Kafi. Huyu ni katika wanawazuoni wa Kishia, na ukisikia Usulul Kafi ni kitabu cha hadithi kinachotegemewa na Mashia, kama unaposikia kwetu sisi tukisema Sahihu al-Bukhari, Sahihu Muslim, tukasema Sunan al-Arba'a. Kitabu cha hadithi kinachotegemewa na Mashia ni hiki kitabu cha Usulul Kafi cha al-Imamu al-Kulaini. Imamu al-Kulaini anasema kuwa kuonyesha hii aqida ya Kishia, anasema ittaqu ala dinikum. Mechukua riwaya, nasema kuwa ittaqu ala dinikum, kuwa iogopeeni dini yenu. Anawaambia Mashia, iogopeeni dini yenu, wahjubuhu bittaqiyya, na muilinde, muihifadhi, muichunge kwa attaqiyya. Kwa wanadini wenyewe dini yao asili wasiidhihirishe kwa watu, waichunge, waifiche kwa attaqiya, kwa kitu kinaitwa attaqiya, kudhihirisha kinyume na unachoitakidi. Na tutabainikiwa baadaye ni namna gani mashia wanatumia attaqiya. Ndugu yangu katika imani, hawa mashia hawa, haulai kafara fajara, hawa mashia ithna ashariya, hawa si Waislamu hawa.
Ukiangalia aqida zao na aqida ya Kiislamu, aqida ambayo tunatakiwa Waislamu kuitakidi kwa Allah, aqida ya Mtume na aqida nyinginezo, tunatofautiana sana. Na aqida ndiyo Uislamu wetu, tunatofautiana sana. Angalia ndugu zanguni katika imani, miongoni mwa aqida zao, aqida mbaya potofu kwa Allah tabaraka wa taala, wana aqida kwa Allah tabaraka wa taala inaitwa albada. Albada aldhuhuru ba'da alkhafa. Wanaitakidi hawa mashia hawa kuwa Allah tabaraka wa taala kuna baadhi ya mambo hayajui, kuna baadhi ya mambo hayajui, yanafichikana kwa Allah tabaraka wa taala. Allah anayajua baada ya kutokea hayo mambo. Hii ni aqida ya kishia ndugu zanguni katika imani. Suul adabi maa Allah, utovu wa nidhamu na adabu kwa Allah tabaraka wa taala, ndiyo aqida yao hiyo. Hawa watakuwa Waislamu hawa. Ni aqida hii ni ya Kiislamu. Sisi tunaamini kuwa Allah tabaraka wa taala ya'lam kha'inata al-a'yun wama tukhfi as-sudur. Allah anajua mpepeso wa jicho, mpepeso wa jicho Allah anajua. Wama tukhfi sudur, na yale yaliyojificha katika mioyo Allah anajua. Hakuna kwa Allah kinachofichikana. Inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama, hakika Allah hakifichikani kwake yeye chochote katika ardhi wala chochote katika mbingu, hakifichikani kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini wenyewe wanakwambia kuwa Allah ya'lam al-umumiyat, Allah anajua mambo kiujumla. Amma at-tafsilat, mambo kidogo kwa tafsil, Allah hana elimu ya hilo. Taala Allahu an dhalik. Hii sio aqida ya Kiislamu. Hawa ndugu zanguni hawana aqida ya Kiislamu, aqida ambayo tunatakiwa tuitakidi sisi kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini angalia utovu wa nidhamu kwa Allah wanaonyesha. Angalia wakiwaongelea wanawazuoni wao, wanawazuoni wao wana elimu zaidi ya Allah tabaraka wa taala. Angalia al-Imam al-Kulaini katika kitabu chake Usulul Kafi, katika kitabu chake huyu mshia huyu ambaye anasema Allah hajui baadhi ya mambo, angalia katika kitabu chake Usulul Kafi anavyowaongelea wanawazuoni wao. Anasema Al-Kulaini ameweka mlango, anasema babu anna al-a'immata alayhimus salam, mlango kuwa maimamu wetu alayhimus salam ya'lamuna mata yamutun, wanajua ni lini watakufa. Maimamu wa Kishia wanajua ni lini watakufa. Hiyo ndio aqida ya Kishia. Wama tadri, aqida sahihi. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Hii ndio aqida ya Kiislamu. Wenyewe wanasema maimamu wao wanajua ni lini watakufa. Wa annahum la yamutuna illa biikhtiyarin minhum, na maimamu wao hawafi isipokuwa kwa hiari yao. Maimamu wao hawafi isipokuwa kwa hiari yao. Ni matamko yanapingana na Qur'ani moja kwa moja, ndugu zangu katika imani. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala, haiwi nafsi yoyote ikapatwa na umauti illa biidhnillah, isipokuwa kwa idhni ya Allah. Kitaban muajjala, tena ni maandiko ambayo yamekwisha andikwa moja kwa moja. Wanapingana na aya moja kwa moja hawa. Utasema hawa ni watu Waislamu hawa, maimamu wao hawafi isipokuwa bikhtiyarihim. Bali kubwa zaidi, angalia ndugu zanguni katika imani, wanasema Al-Kulaini huyo huyo anasema, ameweka mlango, anasema babu anna al-aimma alayhimus salam, mlango kuwa maimamu wetu alayhimus salam Ya'lamuna ilma ma kana, wanajua elimu iliyopita. Maimamu wao wanajua elimu iliyopita, wama yakunu, na elimu iliyopo na inayokuja, wa annahu la yakhfa alayhim shay'un, na hali iliyopo kuwa hakifichikani kwao chochote. Angalia suul adab, angalia adabu mbaya kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa Allah wanamnasibishia Allah baadhi ya mambo hayajui, lakini kwa maimamu wao wanasema la yakhfa alaihim shay'un, hakuna kitu kinafichikana kwa maimamu wao. Maimamu wao alam min Allah taala Allahu an dhalik, maimamu wao wana elimu zaidi ya Allah tabaraka wa taala, ametakasika na hili. Utawasema hawa ni Waislamu hawa wanamnasibishia Allah aljahl, kuwa baadhi ya mambo hayajui, lakini maimamu wao kuna hakifichikani kwa wao chochote. Bado utasema hawa ni Waislamu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan shakirin wa nu'minu bihi imanan muqinin wa nuqirru biwahdaniyati iqrar as-sadiqin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Ayuha al-ikhwa, ndugu zanguni, tuzinduke katika usingizi tuliokuwa nao wa kuwatambua watu hawa kuwa ni watu ambao hawafai, wanaenda kinyume na akida iliyokuwa sawasawa, wanamkosea adabu Allah tabaraka wa taala kiasi hicho, lakini bado kuna watu wanashaka na hawa watu kuwa hawa watu ni wazuri. Wengine wanawasifia, wengine wanasema hawa ndio Waislamu wa kisawasawa. Muislamu wa kisawasawa anamzushia Allah ujinga na anasema imamu wake anajua zaidi ya Allah tabaraka wa taala, kwao hakifichikani chochote. Fa ayu muslimin hadha, muislamu gani huyu? Ndugu zanguni katika imani, akida zao potofu, ndugu zanguni katika imani, miongoni mwa akida zao potofu ni akida ya kuwatukana masahaba. Hili linafahamika sana na tunasema sana kuwa watu hawa wanawatukana masahaba ridwanullahi alaihim. Ukimtaja Abu Bakar, Umar, Uthman, hawa ni makafiri kwa wao, wala hawana thamani kwa wao. Wewe Muislamu akitajwa Abu Bakar unasema radiyallahu anhu, wenyewe wanamlaani Abu Bakar, Umar, bali wanasema Abu Bakar na Umar ni masanamu mawili ya Kiquraish. Wamewatoa hata katika ubinadamu kuwa ni masanamu ya Kiquraish. Haya ni maneno yao ndugu zanguni katika imani, haya ni maneno yao. Ukisoma vitabu vyao utapata hiyo. Hatuna muda wa kuelezea kila kitu, lakini ngojea ni kuonyeshe. Wenyewe wanakiri kuwa sisi na wao ni dini tofauti, tuko tofauti. Wenyewe wanakiri haya. Ni'matullahi Aljazairi, huyu ni mshia huyu. Ni'matullahi Aljazairi ana kitabu kinaitwa Al-Anwaru An-Nu'maniyya. Al-Anwaru An-Nu'maniyya. Huyu mshia huyu yeye mwenyewe, na hiki ni katika kitabu ambacho kinategemewa kwa mashia, anasema Ni'matullahi Aljazairi, inna la najtami'u ma'ahum, hakika sisi mashia, anasema wao mashia, la najtami'u ma'ahum, hatukusanyiki na watu wa sunna, hatukusanyiki na watu wa sunna, ala ilahin, kwa Mola. Sisi hatukutani na wasuni kwa Mola, kuwa Mola wao na Mola wetu tofauti. Wala ala nabiyin, wala hatukutani eti kwa mtume, mtume wetu na mtume wao tofauti. Ni'matullahi Jazairi anathibitisha hili. Wala ala imamin, wala hatukutani na watu wa sunna hawa kwa imam, imamu wao na imamu wetu tofauti. Anasema haya maneno sarahatan, wazi kabisa. Tena akaendelea kusema wadhalika, na hilo kuwa sisi hatukutani na watu wa sunna kwa Mola, wala kwa mtume wala kwa imamu? Hilo ni kwa sababu yaqulun, kuwa sisi tunasema watu wa sunna, anna rabbahum, kuwa mola wao watu wa sunna, huwa alladhi kana Muhammadu nabiyuhu, ni mola ambaye Muhammadi ndiyo mtume wake. Watu wa sunna ndio wanasema hivi. Wa khalifatuhu min ba'du Abu Bakar, na wanasema watu wa sunna khalifa baada ya kufa mtume ni Abu Bakar. Watu wa sunna ndiyo itikadi yetu hii, na ndiyo tunaamini hivi, na hii ndiyo dini yetu sisi. Hatuwezi kusarenda wala kutaraddad wala kuona haya wala kujificha kutangaza akida yetu. Hii ndiyo akida yetu sisi. Wa nahnu la naqulu, Ni'matullahi Aljazairi anasema wa nahnu la naqulu bihadha ar-rabb, na hatusemi eti huyo ndiyo mola wetu, wala bidhalika nabii, wala sisi hatusemi huyo ambao watu wa sunna wanasema ni nabii wao, sisi hatusemi huyo ni nabii wetu. Bal naqul, bali sisi tunasema inna rabba alladhi khalifatu nabiyihi Abu Bakar, hakika mola ambaye khalifa wake aliyokuja baada ya mtume wake ni Abu Bakar. Tunasema mola ambaye khalifa aliyokuja baada ya mtume ni Abu Bakar, wanasema sisi tunasema huyo mola huyo laisa rabbuna, sio mola wetu sisi, wala dhaka nabii, wala huyo nabii huyo aliyekuja khalifa wa baada yake akawa ni Abu Bakar, laisa nabiyuna, sio nabii wetu. Haya maneno yao, hawa si Waislamu, hawa akida yao ni potofu, hawa hawafai ndugu zanguni katika imani. Angalia miongoni mwa akida zao potofu, akida zao potofu kwa nyinyi ahlu sunna wal jamaa. Emtambueni mashia wanavyokuchukulieni na mashia jinsi walivyo wanavyokutamanieni nyinyi. Aqidatuhum, akida yao kwa ahlu sunna wal jamaa, wana akida gani? Kwao wakipata nafasi ya kumuua mtu ambaye yuko katika sunna ya mtume, ahadun min ahli sunna, basi hiyo nafasi wanaitumia. Wakipata nafasi kuchukua mali za ahli sunna wanatumia. Hii ndiyo akida zao ndugu zanguni katika imani. Na haya anasema Muhammad Baqir bin Muhammad Taqiyu al-Majlisi. Al-Majlisi huyu anasema ni katika wanawazuoni wa Kishia. Katika kitabu chake Biharul Anwar anasema maneno haya kwa uwazi kabisa. Anasema qultu li Abi Abdillah, nilisema kumwambia Abi Abdillah alayhi salam, ma taqulu fi qatli an-nasib, unasemaje wewe kumuua mtu wa sunna? Mshia anamuuliza mwanawazuoni wa Kishia na Al-Majlisi ameandika katika kitabu chake na ndiyo itikadi zao, unaonaje ukimuua mtu wa sunna? Qal, akapewa fatwa kuwa halalu dam, ahlu sunna damu zao ni halali. Lakini akamwambia walakin attaqi alayk, lakini japo damu zao ni halali, attaqi alayk, na kuhofia usije ukaenda sasa ukamwaga damu zao kwa hovyo hovyo tu, na kuhofia usifanye hivyo lakini nakufundisha kitu, fa in qadirta an tuqliba alayhi haita, ikiwa una uwezo ukamuona mtu wa sunna yuko sehemu kwenye ukuta uko legelege, ukaweza kumsukumia ule ukuta ukamuangusha, au tughriquhu fi ma'in, au yuko anaogelea ukamzamisha katika maji na watu wasione, likai la yushhida bihi alayhi, ukamwangushia ukuta watu wasione, ikatolewa ushahidi umeua, Ukamzamisha katika maji kisirisiri. Ukipata fursa hiyo, faf'al, fanya. Biharul Anwar lilmajlisi. Haya ni maneno yao haya, bado watu wanajipendekeza, hawa ni wenzetu, hawa hivi, hawa hivi, wanakusubiria ughafilike tu kidogo tu, alafu uone watakufanyia namna gani. Bali amesema sehemu nyingine, khudh malan nasib haithuma wajadta, chukua mali ya mtu wa sunna popote utakayoipata, lakini wadfa ilaina alkhumus, ukichukua mali zao basi sisi tupe 1 ya 5. Wenyewe ni matumbo tu. Chukua mali ya mtu wa sunna kwa nguvu, kwa chochote kile chukua, lakini usisahau sisi wanawazuoni wetu ile mali igawe mara tano, moja sisi tupe, nne baki nazo. Hawa ndiyo itikadi ya mashia, ndugu zanguni, hawa ndiyo mashia hawa. Na ukiwa unashaka na hili, fasali tarikh, uliza tarikh, uliza historia inasemaje kuhusiana na itikadi hii. Ndugu zanguni katika imani, nikurudisheni katika historia kidogo. Mwaka 1501 katika miaka hii ya miladi, sawa na mwaka 907 Hijri 907, katika nchi ya Iran ilisimama dola moja inaitwa Ad-Dawlatu Safawiyya. Ad-Dawlatu As-Safawiyya. Kabla ya hapa, Iran ilikuwa sio nchi ambayo inatawaliwa kwa milengo ya kidini, ilikuwa imewatawala kutoka sehemu mbalimbali. Turkmani hawa ndio walikuwa wakitawala, na inasemekana kabla ad-Dawlatu Safawiyya viongozi waliokuwepo katika nchi ya Iran, hawa ambao wanatoka katika Turkmani hawa walikuwa si mashia moja kwa moja, lakini walikuwa wanamili katika aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Lakini mwaka huu wa 907 ikasimama ad-Dawlatu Safawiyya. Ad-Dawlatu Safawiyya, aliyokuwa kiongozi wa ad-Dawlatu Safawiyya alikuwa bwana mmoja anaitwa Ismaili As-Safawi. Ismaili As-Safawi huyu ndiyo muasisi hasa wa dola ya Iran ambayo inafungamana na Ushia, muasisi wa dola ya imani ya Iran inayofungamana na Ushia, muasisi wake ni huyu Ismail Safawi mwaka 907 Hijri, sawa na mwaka 1501 miladi. Huyu bwana huyu baada ya Dawlatu Safawiyya kusimama katika Iran, ambapo Ahlus Sunna walikuwa ni wengi katika mji wa Iran, walikuwa ni wengi katika mji wa Iran, nchi ya Iran. Alichokifanya Ismail huyu As-Safawi, alichokifanya kwanza, ilzamu sukan, aliwalazimisha wananchi wa Iran wote ambao walikuwa ni wasunni watoke katika usunni wawe mashia. Ismail As-Safawi, faqra'u tarikh, someni muone hii dola hii aliwalazimisha, na wale waliokataa waliuawa na walifungwa. Ismail Safawi, bali akawaezua wote Ahlus Sunna wal Jamaa waliokuwa na nafasi labda serikalini au sehemu ya kuhudumia jamii, wote akawaezua, bali akabadilisha muassasatu as-sunniya, taasisi zote zilizokuwa na milengo ya kisunna zote akazibadilisha, nyingine akazifuta, lakini zilizobaki akazibadilisha zikawa ni taasisi zina milengo ya kishia. Hivi ndivyo walivyokuwa. Akida yao hii ni sahihi ya kuua ahlu sunna, kuchukua mali ya ahlu sunna. Faqra'u tarikha, soma tarehe hii ya Ismail Safawi katika ad-Dawlatu Safawiyya, utaona ni namna gani ahlu sunna fi Irani miaka hiyo ila yaumina hadha Mpaka leo wanaishi maisha magumu kwa sababu ni sehemu ya akida yao. Ndugu zangu katika imani, bali miongoni mwa akida chafu za Kishia ni akida za ubaguzi. Hakuna watu wabaguzi kama Washia. Leo watu wanashangaa hapa, mbona Mashia wana misikiti miwili, misikiti ya weupe na misikiti ya nini? Ya weusi. Watu wanashangaa. Hii ni miongoni mwa akida zao. Angalia kwanza, miongoni mwa mambo ambayo yanaonyesha ubaguzi wao, wenyewe wanaona karaha mshia mweupe kumwoa mtu mweusi. Kwao ni karaha diniyan, kidini ni karaha. Anasema Al-Kafi lil-Kulaini, anasema huyu mwanazuoni wa Kishia Al-Kulaini, anasema, anatuhadithia hadithi, anasema qala amirul mu'minin, alisema amirul mu'minin, iyyakum wa nikahu zanj, jiepusheni jamani kuwaoa watu weusi, fa innahu khalqun mushawwah, sababu watu weusi ni viumbe mushawwah, wenye sura mbaya, mwenye muonekano mbaya. Haya maneno ya Kulaini haya, na hii ni hadithi. Wanasema watu weusi wana muonekano mbaya. Wewe Shia mweusi, wewe wanakutumia tu, kwa wewe huna thamani, wewe mbaya, muonekano mbaya. Bali hawa mashia hawa kuonyesha ubaguzi wao, karahia mukhalatatu safla wal adnin. Hapa ndipo utapaona wanaona ni karaha kuchanganyikana na watu wa tabaka la chini, watu ambao hawana kipato, watu ambao ni hohehahe, ni karaha kuchanganyika nao. Ndio maana unawaona wana msikiti wao. Nyinyi Waswahili, nyinyi hohehahe, nyinyi mtapelekwa kule, lakini wenyewe wako mjini, hawaathiriki na chochote. Hii ni dini kwa wao. Angalia Atusi. Tusi ni mwanazuoni wa Kishia huyu, anasema wayambaghi an yujannab, na inatakiwa mashia wajiepushe mukhalatatu as-safla, kuchanganyikana na watu wenye hadhi ya chini, minan nas wal adnina minhum, na wale ambao ni hohehahe sana, inatakiwa mashia wajitenge nao. Na akaendelea vile vile akasema wayutajannabu muamalatu dhil ahad, na vile vile inatakiwa mshia ajitenge na watu wenye ulemavu. Kuna ubaguzi zaidi ya huu? Watu wenye ulemavu kwa mashia wanatakiwa watengwe. Walmuharifin, na watu ambao hawana kipato cha juu na wenyewe watengwe. Sasa usiulize kwa nini hawa wana msikiti wao na wale wana msikiti wao, wale hohehahe nini, hawana chochote. Hii ni akida yao, ndugu zanguni katika imani. Hawa ndiyo mashia, hawa ndiyo mashia ndugu zanguni katika imani. Akida zao zinaenda kinyume na Uislamu. Angalia wakati jana juzi hapa wamepita, wanajipiga, wanafanya nini? Eti wanamlilia Hussein bin Ali. Hussein bin Ali minhum bari. Hussein na hayo wanayofanya ni mbali kabisa. Angalia wana kauli wanayoisema eti mamaka au tabaka ala al-Hussein wajabat alayhi aljanna, yoyote ambaye atalia au atajiliza kwa kifo cha Hussein wajabat alayhi aljanna, amewajibikiwa na pepo. Haya maneno kweli, albukau li khashyati llahi wahda, kulia ambako kutakunusuru wewe na pepo ni kulia mtu analia kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, sio kulia kwa ajili ya Hussein, hakuna. Lakini wanakuambia ukilia kwa ajili ya Hussein, ukajipiga ukajitoa damu ukafanya hivi, Basi wewe pepo iko mikononi mwako. Ndugu zangu, hawa si Waislamu, hawa tujitenge nao, hawa akida zao ni mbovu, hatuwezi kusema tukazimaliza. Hawafai hawa ndugu zanguni katika imani. Turejee katika akida ya kisawasawa, tusidanganyike, tusimame vizuri. Wanaleta barua, lakini ahlu sunna kana kwamba hawaoni, wamelala, wamenyamaza kabisa, wanaona ni kitu cha kawaida. Leo wamesogea karibu, wanapita katika misikiti yetu, wanatangaza itikadi zao. Wa ahlu sunna wemeridhika kabisa, hawashituki hata kidogo kuwa kuna jambo tunatakiwa tufanye. Hebu na sisi tuamke, taasisi zetu za kisunna ziamke sasa. Zimelala, zimelala mpaka tunatiwa vidole machoni. Ukiwaambia maswala ya dawa hawataki, mpaka tumewaachia nafasi. Watu hawajui kheri na shari, hawajui kwa sababu hawafikishi. Taasisi zimelala, wanaona ni kawaida. Mali zipo, kutoa pesa kuwapeleka madai vijijini huko kwenye mchia huko, wanaopita mijini hapa wengi wametoka vijijini, hakuna madai kule, watu wapo, pesa zipo, uchumi upo. Ahlu sunna aina antum, mko wapi ndugu zanguni katika imani? Mnawaachia hivi kweli? Wanapita paka mbele yetu, hamkai hamuitani mkasema jameni, kuna la kufanya hapa, kusimamia mali hizi. Ndugu zanguni, kwanza ni aqida ya kwanza. Aqida ya kwanza si mishahara, aqida inachafuliwa. Mtume anatukanwa, maswahaba wanatukanwa, Allah anakosewa adabu, watu wanamtaja Allah kwa sifa zilizopo, na nyinyi mnadai ni ahlu sunna wal jamaa, mnadai alfirqatu najia, mnadai ataifa mansura, mnadai mnainusuru sunna ya Mtume. Fa ayu sunnatin hadha, sunna gani hii mnayoinusuru? Sunna gani mnayoinusuru hii? Ndugu zanguni, lazima tuamke, lazima tuamke. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, fanyeni nyinyi mliopewa madaraka kusimamia mali za Waislamu, fanyeni. Fasayara Allahu amalakum, Allah ataona amali zenu, na mtume ataona alipokuwepo haya alikuwa anaona, na waumini wanaona. Hawa waumini hawa wanaona hakuna mnachokifanya katika dini, wanaona. Lakini wasaturadduna ila alimi lghaibi washahada, kumbukeni, wasaturadduna ila alimi lghaibi washahada, mtarejeshwa kwa Allah anayejua yaliyojificha na ya dhahiri, mtarejeshwa. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, na Allah atakuelezeni yote mliokuwa mkiyafanya. Mbio tu mahakamani, mbio na bahasha hivi na vile. Allah anatukanwa, mtume anatukanwa, nani na nani. La haula wala quwwata illa billah. Ila Allahi almushtaka, ila Allahi almushtaka. Wenye pesa mko wapi? Ahlus sunna, si mpo nyinyi? Mnaridhika Allah kuvunjiwa heshima, mnaridhika maswahaba, viwanja viko kule vinahitaji kujengwa misikiti, vinahitaji madai, mpo mmekaa tu, mtaenda kwa Allah mtaulizwa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.